Wa Simamia TV hapa ni katika mamlaka ya mji mdogo Rulenge kama ambavyo unaweza ukaona namna hiyo. Leo tumekuja hapa bwana, tunataka kuzungumza na wananchi wa mamlaka ya mji mdogo Rulenge kuelekea uchaguzi 2024 2025. Wao wanahitaji viongozi wa namna gani? Shikamoo mzee wangu.
Marhaba, habari za leo.
Nzuri sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa David Bukozo.
Twende moja kwa moja kwenye mada. Ni viongozi wa aina gani ambao wewe unawatamani kuanzia kwenye ile michakato ya kuhakikisha wanapitishwa?
Asante sana mtangazaji. Kwanza kuna msemo mmoja wanasema kwamba kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Mwalimu Nyerere alishasema kwamba rushwa ni adui wa haki. Kwa hiyo mimi kwa uelewa wangu, sifa ambazo tunataka kwa yule mtu ambaye tunataka kumchagua katika huu uchaguzi unaokuja, kwanza lazima awe ni mtu ambaye anaogopa rushwa. Aone kwamba rushwa ni adui wa haki. Hiyo ni moja. Ya pili, lazima awe ni mwadilifu. Naposema mwadilifu, awe ni mtu ambaye anamwogopa Mungu. Amuogope Mungu. Kwa sababu anayemwogopa Mungu hawezi kufanya vitendo kama hivyo vya rushwa na mambo mengine. Halafu la tatu, lazima huyo mtu awe na mtazamo wa kuona pale anapoomba kuwatumikia wananchi wana matatizo gani na atawasaidia namna gani. Lingine, lazima awe na upeo wa elimu. Awe na upeo wa elimu. Kwa sasa hivi tunakwenda katika karne ya 21. Lazima tuwe na kiongozi ambaye ana uwezo wa kuweza kuchanganua mambo mbalimbali. Maana sasa hivi kama mtu huna elimu huwezi kufanya lolote. Katika uchaguzi tumeona watu wengi sana wanachagua pesa, ndio rushwa yenyewe hiyo. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anakuta hana fedha na ana uwezo mkubwa wa kuweza kuwaongoza wananchi, lakini kwa sababu watu wamezoea rushwa wanamwacha. Kwa hiyo ningetoa tu wito kwamba lazima tuchague viongozi ambao ni waadilifu, viongozi ambao tunasema yani wana uchu wa maendeleo, wana uchu wa maendeleo, wazalendo, na tunataka watu wale ambao hawana ubinafsi. Kuna watu ambao wakishapata uongozi anakuwa binafsi, anataka kujirundikia mali, lakini waelewe kwamba hata siku ya mwisho mtu hatakwenda na mali kaburini na atakwenda mtupu. Kwa hiyo ni vizuri aweze kuwafanyia watu kile ambacho wameomba kuwafanyia.
Na kuna viongozi inasemekana kwamba kwa sababu uchaguzi wanaona huko mbele tayari wameshakusanya kiasi chao cha fedha ambacho wanaamini ndio kitakachowawezesha kupita au kupata hizo nafasi. Una kipi cha kuambia?
Asante sana mtangazaji. Mimi cha kuambia ni kwamba hao waliokusanya pesa zao hizo wazikusanye tu, na ikifika wakati hao watu wakizileta hizo pesa, mimi nawaambia watu hizo pesa wazile, lakini wawe na roho moyoni kuweza kuchukua wale ambao wanaona wanawafaa katika kuwatumikia, na hizo pesa zao zichukue tu wazile, na ikiwezekana yani wapate kura ambazo ni sifuri kabisa. Lakini kama nilivyosema, lazima watu waamke sasa, wachague viongozi ambao wanaona kwamba watawapeleka mbele, sio wale wa kujilimbikizia mali. Hao watu kama nilivyosema, wanaochaguliwa kwa kutoa hongo, wakipata madaraka yao, wananchi lazima waelewe kwamba kabla ya kuwatumikia wao, lazima kwanza warudishe zile hela zao ambazo wamezitumia, kuliko yule ambaye kwa kweli wamempa kura bila kutoa chochote, kwa sababu dhamira yake, kama nilivyosema mwanzo kwamba kumwogopa Mungu, dhamira yake itamsuta kwamba hawa watu wamenipa kura bure, nisipowatumikia hata Mungu atanilaani, atafanya kazi kwa bidii zote. Lakini yule ambaye walikula hela zake, yeye atasema kwanza nirudishe hela zangu. Kwa hali hiyo hatafanya lolote. Kwa hiyo ni washauri kwamba hao watu ambao wanatoa rushwa, ambao wanaanza hela zao, Wasizifuate kwa ajili, wasizifuate kwa kumchagua huyo mtu, wamwache hivyo hivyo. Ndicho naweza kusema.
Asante sana, malizia na majina yako.
Mimi kwa jina naitwa David Bukozo, ni mkazi wa hapa hapa Rulenge.
Mtazamaji, niko na mzee wangu hapa, ataenda kutueleza yeye kama mwananchi wa Rulenge kuelekea uchaguzi 2024, lakini pia uchaguzi wa 2025 ambao ni uchaguzi mkuu. Yeye kama mkazi wa Rulenge anatamani kupata viongozi wa aina gani? Kwanza atajitambulisha, lakini pia atatuambia ni viongozi gani yeye anawahitaji. Karibu mzee wangu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Onesmo Kakoko.
Tuambie wewe kama mwananchi wa huku Rulenge ni viongozi wa aina gani ambao unatamani wapatikane kutokana na uchaguzi unaokuja mbeleni?
Viongozi ambao mimi napenda wangechaguliwa ni viongozi wanaopenda maendeleo na viongozi ambao hawako mbele sana juu ya kuwamwagia watu wapiga kura wao rushwa ili kusudi wapate zile kura, na wakishapata kura na kuondoka, waje watumike baada ya kupewa kura zao, wapite kila maeneo kwa ajili ya kusimamia maendeleo. Hilo ndilo jambo la msingi.
Kumekuwa kuna viongozi ambao wanatokana na kutoa rushwa na wananchi wamekuwa wakiwakubali. Hivi tatizo liko wapi kwa wananchi kuwakubali viongozi ambao wanatokana na kutoa rushwa
Hilo ni tatizo la kukalili, watu wamekalili tu, wakipewa hata viposho vya mgorogoro na kunywa, wakishamaliza kunywa basi wanamwaga uzima wao wa kula, lakini mwisho wa siku akishapata mtu hapa nani ile nani uchaguzi ukishamweka aidha diwani au mbunge au nini, kula liko ishia harudi. Lakini kuna baadhi ya viongozi ambao wakibahatika kupata hizo nafasi huzitumia. Kwa hiyo tunaomba uchaguzi utakapokuja, kila mtu ajinadi kwa kupenda kwamba atakuja kufanya kazi ambayo itakuwa na maendeleo kwa wananchi
bila kutoa rushwa kwanza?
bila kutoa rushwa, kwa sababu rushwa ni adui wa haki.
Zungumza pia na wananchi ambao wamekuwa ndo wapokeaji wa rushwa.
Hao wananchi ambao wamezoea kupokea rushwa, tunawaomba waanze kuwa na macho ya kuona mbali, njaa zisiwekwe mbele, zipigwe kula za haki, watu wapate maendeleo. Maendeleo kwanza.
Malizia na majina yao.
Jina langu naitwa Onesmo Kakoko.
Shukrani sana. Mtazamaji, niko na mwananchi mwingine kutokea hapa Rulenge. Atajitambulisha kwa majina yake, lakini pia tutaenda moja kwa moja kwenye mada. Habari kiongozi.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Merchades Alex.
Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, lakini uchaguzi mkuu 2025. Wewe kama mkazi wa huku unatamani kiongozi wa aina gani ili kuhakikisha kwamba maendeleo ya Rulenge yanazidi kuwa makubwa zaidi kupitia viongozi hao?
Mimi ningetamani kiongozi kabisa awe kiongozi wa haki na maendeleo katika jamii. Kiongozi ambaye ataweza kuwa anawiwa na hali ya maendeleo katika mamlaka au mazingira yoyote. Aweze kuangalia bila ubaguzi. Kwa sababu kisha kuwa na ubaguzi au mtazamo mwingine, maendeleo hayawezi kuja kama inavyotakiwa. Kwa hiyo kimsingi viongozi tunaowataka kabisa ni kiongozi ambaye atakuwa kiongozi mpenda maendeleo kwa jamii nzima, na awe mpenda watu pia mchapakazi. Yeah.
Na kumekuwa kuna kasumba kwamba ili kiongozi achaguliwe na wananchi basi lazima apitishe rushwa kwanza. Pengine ni changamoto inakuwa wapi kwa wananchi kumkubali mtu ambaye tayari alishatanguliza rushwa kwao?
Changamoto ya hao watu inakuja kwa wananchi, tuseme yawezekana wananchi wenyewe wana njaa. Sasa mtu yaweza akapewa hata shilingi 500, lakini ile 500 asijue kwamba hii 500 inaenda kuharibu mambo, inaenda kuharibu maisha yake. Kwa hiyo ni juu ya viongozi kuweza kwanza kuwapatia elimu wananchi, lakini pia wananchi wasiweze kushawishika na hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo siku ya siku vitaweza kuwaletea madhaifu, ambavyo vitaweza kuharibia hali ya maisha.
Sasa kupitia Simamia TV tunakupa nafasi ya kuweza kutoa elimu kwa mwananchi ambaye pia ndo mpiga kura.
Elimu ambayo naweza kuitoa kwa mwananchi ni kuwashauri kutoshawishika na hivi, naweza kusema ni visenti vidogo vidogo. Mimi nahitaji kuishi miaka 30 kwa mfano, lakini endapo nitapewa ile 500 itaenda kuniua kabla wakati. Kwa hiyo tusiweze kushawishika kwa hivi pesa tulizopewa. Tutatakiwa tuangalie kwamba huyu mtu anachoenda kutufanyia ni nini na huyu mtu anafaa. Kama anafaa tuweze kumpitisha pasipo rushwa, na kama hafai basi tusiweze kumpitisha.
Malizia na majina yako.
Kwa kumalizia, majina yangu naitwa Mary Charles Alex.
Asante. Kutoka hapa katika mamlaka mji mdogo Rulenge, ulikuwa na mimi Anko G. Endelea kutazama Simamia TV kwa vipindi ambavyo vinaendelea kupitia Simamia TV.